Hello guys, watu wangu wa nguvu, hope mko salama popote mlipo. Leo nimewaletea chapati maker. Yaani unapika chapati bila kusumbukana, bila kuteseka. Tuko na wageni, tunahitaji kukula chapati, tuko wengi pale nyumbani, tumekutana familia yote, tuko more than 100. Yaani badala ya kukanda pale mpaka mikono inaganda, yaani unakanda chapati mpaka unachoka pale. Hii imekuja kurahisisha maneno, yaani kazi rahisi. Inakukandia chapati, eh? Inakukandia chapati, unafinya tu hivi, unafanya hivi. Chapati ishajikanda, imejiroll. Badala ya kushinda na mtu pale uko zile za zingine zinakuwa mapu ya Kenya, zingine zinaenda kombo, zingine hazijakuwa round vyenye tunatakanga. Watu wanapendaka chapati za round, sijui mnatakanga za round ndio yani ikuwe smart. Hii inakuwekea chapati imekuwa round. Mnaiona? Inakuwa round. Round kabisa. Mnaiona? Ndio hiyo. Hivyo. Ukishafanya tu hivi, chapati imejipika, ndio hiyo. Chapati inajipika, inajileta kwa meza. Yaani chapati smart. Wengi wanapendaka watengeneze unga labda ikuwe soft, labda uweke kama maziwa, wengine wanaweka carrot, wengine wanaweka marenge, wengine wanaweka vitunguu. Yaani vile wewe unatakanga kupika chapati yako. We chukua karai, jitengenezee unga yako. Ukishatengeneza unga basi, kuja ukae chini hapa. Fix hii kitu kwa stima hii. Wekelea tu hapa hapa. Dakika moja tu hivyo. Unaitoa. Isha roll, ishakausha chapati yani. So ukitaka unaweza weka mafuta, unaipikia tu hapa. Na kama unaona unataka kupika chapati mingi, unakuwa tu na kale ile base nini karai ya chapati. Unapea mwingine pale anakupakia mafuta. Ina roll haraka na inakausha. Badala ya kushinda pale una roll, unaweka kwa pani, ugeuze, ikauke, ndio utoe, ndio uweke chini, ndio ukuje tena, upake mafuta tena. Hii inafanya kazi inakuwa rahisi. Unaweza ukapika chapati. Hata kama unapika chapati hata kama ni 200, 300, hata kama ni 500 chapati, yani pieces 500. Hii inakupikia within 30 minutes. Utakuwa ushamalizana na hiyo story ya chapati. Kama mko na wageni, kama mko pale mnasumbukana, hii hata si pesa mingi, 4,500 peke yake. Hiyo kitu yenye unaona, hiyo chapati maker inaitwa chapati maker. Inaitwa chapati maker. Iko na inches ngapi? Kuna ya 12 inches, kuna ya 10 inches na kuna ya 8 inches. Sasa hii ni ya 10. Hii ni ya 10 inches. Na hiyo ndio inakuanga the best size ya kupika chapati hii. Sasa kama unahitaji chapati maker, naweka namba yangu pale chini, nipigie tu simu, niambie unataka hii chapati maker. Itakupata tu pahali penye uko. Na kutumia na paso unaipata pahali penye unataka. Hii Kenya yetu ni ndogo sana. Hata kama wale wako nje, hata wenye wako nje, yani I mean wenye wako nje kama pia wanahitaji, yani nakutumia tu, naituma tu pahali penye unataka hii. Inakupata, unajipigia tu chapati nayo. Inakukandia chapati. Wengine wanasema pale, hey, inafanya watu wanakuwa walese, hey, siwezi mbaia bibi yangu, sitaki akuwe mvivu. Ai, kwani anatestiwa na moto ndiye asikuwe mvivu? Ai, hapana. Hii ni ya kusaidia mtu, yani kama uko na shughuli mingi, yani tunakuanga na kazi mingi sana sisi wamama. Hata kama ni kwa hoteli, hii iko smart sana. Kama uko na hoteli yako pale na unashindanga hapo kusumbukana na uko peke yako, unapika hapa, unakimbia pale, hii inakusaidia sana. Badala kushinda na kachapati kamoja hapo umeroll, uko zile saa una roll, una roll, ah ah. Hii inakusaidia. Unakuja one touch. Pa, unaiweka, unafinya. Ukishafinya ni hivyo. Inakusaidia kupika chapati na njia ya urahisi sana. Hata kama ni za hoteli, inakusaidia kupika kwa sababu hautasumbukana sana, hautateseka sana, mpaka unakanda chapati mpaka unachoka. Hiyo time yote una waste hapa kukanda, ungekuwa ushamaliza na unafanya kitu ingine. Hii ni moja ya kufanya kazi ikuwe rahisi. Wacheni kusema ati yes, sitaki bibi yangu akuwe mvivu, nataka yani akuwe yani, ai. Anatestiwa na chapati peke yake. Mtu mwenye anaweza akaingia kwa shamba alime, afanye kazi zote za nyumba, afue, aoshe nyumba. Huyo mtu ni wa kutesti ati hutaki akuwe mvivu? Ai, hapana.
Hata sisi tunachokanga sometimes, ni kazi mingi sana. Unajua African, sisi African ni ngumu sana upate wale wanaume wanaweza kusaidia kupika ama kufanya kazi za nyumba, ni wachache sana. Kwa 10% tunaweza tukapeana 1%, au wengine hawawezi. African hatujalelewa hivyo, hatujaumbwa hivyo. Na ukipika unasema, yani watu wanasema umekaliwa chapati. Sasa badala ukaliwa chapati, si umbaie hii. Usikaliwe chapati tena. Mbaie hii, hautakaliwa chapati, hautakaliwa chapati. Hii. Atapika tu na hii hata ikalia. Kwa sasa ako pale na watoto, ako na wageni. Anafaa afanye usafi, yani nyumba ikuwe safi. Kitchen inamgoja, anataka apike hii, apike hii, apike hii, asafu wale wageni. Sasa inafanya kazi inakuwa rahisi. Badala ya kushinda hapo umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Hata kama unasafiri, weka hii ukipaki manguo weka hii, kwa sababu najua sisi wengi tunaenda kukulia manyumbani pale. Na sasa unaona inakusumbua. Si lazima kwa nyumba yenye iko kukuwe na stima. Unaweza ukatoka hapo uende yani pahali like sasa uende kama shopping center hivyo. Utafute pahali tu, hata kama ni nje wakupee tu extension, wakupee tu hii. Ama ubebe yako uende utoe kidogo. Kwa si ushago mingi kuna wengi sana hawana stima. Wale wengi, wengine wako na stima, wengine hawana stima. Sijasema nyinyi wote hamna stima, wengine wako na stima. So unafuruta hii tu unaiweka pale nje. Na kamesa tu. Hata ukiwa na pahali tu ukiwekelea tu hivi. Hakuna kushinda kuroll ama hizo kubeba vitu mingi. Unakausha, unakausha, unasieka, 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 unachukua karatasi yako ile kubwa ama kioti poti. Unasiweka hapo ndani. Unarudi nyumbani ukiwa safe. Usisumbuke sana. Hii dunia haitaki mambo mingi. Ai, hii dunia haitaki mambo mingi. Kwani sasa utang'ang'ana uteseke, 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 unahangaika, ati una save pesa, unafanya, unafanya kama hii msimu wa Christmas. Hii nawacha tutumie pesa kidogo. Ndio pesa ituzoee by next year. Hatutaki tujifinye sana, tujitese sana. Unajua tukienda pale nyumbani tunakuanga sisi wote tunaangaliana. Tunaangaliana aje? Mimi sitapika chapati, mimi sitapika, mimi sijui. Yaani unapata mboma mzima wanasema mimi sijui kupika chapati. Na acha nikwambie, na vile watu wanapenda chapati. Yaani unapatanga ndio zinang'ang'aniwa zikiwa kwa moto. Sasa ile umeanza kupika. Unapika moja inaenda, unapika ingine inaenda. Watu hawapendangi hiyo tabia. Lakini watu wanapenda chapati. Huko ushago. Hata si ushago tu. Unajua chapati mtu anakuanga mlezi wa kupika kwa sababu ni process. Inakuanga na kazi mingi. Na watu wanazipenda sana na zinakuliwa mingi. Sasa wewe unang'ang'ana pale kwa moto mpaka unaona kuliko mimi nipike wacha basi sikae. Kwa sababu unachoka, unachoka, unapika, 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 sikienda, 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 unaona mtoto ndio huyo, mwingine anakujia mbili, mwingine anakujia moja. Pale wewe bado uko kwa moto tu unahangaika tu. Una sweat. Moto inakufanya una sweat. Yaani hawaonangi. Sasa unapatanga boma yote wanasema mimi sijui kupika chapati. Mwingine anasema mimi sijui, mimi sijawahi, mimi naumwa na kichwa, mimi ni mgonjwa. Wakati wa kupika chapati kila mtu anagonjekanga, hata nyinyi mnajua hivyo huko ushago. Hata si ushago, hata hapa Nairobi. Ukiwa na wageni, hata kama tuko na kitu yenye like sasa tuko na wageni wageni hivyo, mtu anasema mimi sisikii poa. Si ati asikii poa, ni kupiga hiyo picha, yani kuimagine hiyo process yote na kuungua kwa moto, yani unachomeka sana na moto. Na watu hawaonangi na venye wanasiraruanga. We unapata, unaona, unapataka mtu kwanza especially, acha nisiseme, especially kuna watu wengine, especially wanaume wanapenda chapati. Wacha tu niwaambie ukweli. Unapata mtu amerarua kama sita saba. Kama siku ingine tumeenda nyumbani, kumekuwa na wageni. Sasa vile kulikuwa na wageni, sasa sisi tumekaa hapo chini. Mimi sasa unajua mimi napenda kupika sana by the way. Mimi nikaingia kwa jiko, tukapika chapati, tukapika, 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 tukapika. Sasa tukaweka pale. Tukisabu hivi, yani kwa wale wageni wenye tulikuwa na jamaa mmoja akakuja, eh? Yaani chapati hata angojei, anakunja mbili, anakunja zingine, yani aligonga chapati kama saba. Hata wengine hawajafika. Na unajua sasa hatujapika mingi, tumepika hesabu ya mbili mbili, ikienda sana ni tatu tatu. Sasa wewe umekula saba. Eh? Sasa nikamwambia hii. Acha kunini cause Alikuwa one of my relatives. Sasa sikuwa namuogopa sana, nikamwambia, "Ai, umekuja sana na wewe. Saba zote na unataka kuendelea, wengine watakula nini?" Sasa akaanza kuniambia, sasa chapati saba ni kitu ya kukasirikia. Nikamwambia mimi sinasikia vibaya kwa sababu tumehesabu tatu tatu, kama imeenda mingi tumehesabu tatu tatu. Na si ati tumepika tule tu chapati tunakaa tuwembe twa kuuza. Unaelewa chapati ya nyumba ni chapati smart. Yaani chapati mzito, hata wengine wamalizangi mbili. Huyu aligonga akagonga, one of my relatives. Siongeangi maneno ya watu, naongea ya kwangu. Nikamwambia ah, hapa hapa ufanyi poa. Akasema hapana. Sasa saba peke yake, yani tumboga yenyewe hiyo stew yake anakula tu kadogo. Lakini chapati anasigonga saba. Hai, nikamwambia hapana, hapa umekuja sana. Akasema oh, yani nasikia mtu sasa saba peke yake ni kitu ya kukasirikia. Nikamwambia tukihesabu hapo simehesabiwa mbili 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 mbili. Watu wanapenda chapati. Sasa kuliko tushindage kuwaambia usikule sana, si tununue hii tuwapikiange hizo mingi wakae chini wakule. Wale wanaume wanapenda kukula chapati sana. Nunueni muweke kwa nyumba hii. Hii hata ukiacha mtoto wa 2 years, hii atakupikia chapati nayo. Hata mtoto wa kuzaliwa atakupikia nayo. Kwa sababu once umetengeneza ile unga, maybe umeweka pale kwa fridge, umetengeneza unga yako ama umetengeneza tu unga umeiacha pale. Atapika kwa sababu atashinda kwenda kuroll. Anakata tu round, unampimia tu pale penye, yani kitu yenye atakuwa anakata nayo. Anaweka tu. Anaweka tu hapo. Anaifinya tu hivi. Chapati ishakuwa chapati. So badala ya kusumbukana sana na mambo mingi, unashinda hapo unateseka, unahangaika, unashinda utaanzia wapi, utafanya nini. Mnaiona? Ndio hii. Msio watu wa kusumbukana sana kila miaka, kila muda msumbuka. Mnaiona? Chapati maker ndio hiyo. Yaani kitu classic. Hii ni ya Kenwood. Hii mnaiona ni ya Kenwood. Hii ni smart. Hii iko sawa. So kama unahitaji moja, nipigie tu simu, naweka namba yangu pale chini, nikwambie pahali penye itakupata. Kama yani pahali penye utaniambia ndio nikwambie masaa yenye itakupata pale. Naenda tu na kutumanishia, unapata chapati maker yako. Badala yani kusumbukana hii msimu wa Christmas, unapika unapika, watu wako holiday, watoto wamejaa kwa nyumba, wageni wamejaa kwa nyumba, unashinda pale unahangaika, unapika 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 unapika, unashinda utapikia. Watu wengi waliondokea chapati kabisa, wengi waliondokea chapati. Si watu wengi wanapenda kupika. Eh? Kwa sababu unapiganga hiyo hesabu ya kuroll kuroll na asitoshangi, asitoshi chapati asitoshi. Watoto wanapenda sana, watu wanapenda chapati, watu wengi wanapenda chapati sana. So badala ya kusumbukana sana, unakuja tu unachukua hii, unaanza kupikia watu wako chapati. Nasikia watu wangu. So msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Uturn on your notification. In case nikileta kakitu ka smart, unakaona kama aka sasa. Asanteni sana.